Mkewe, lakini hakutegemea kama anaweza kuvuka mipaka na kumwonyeshea dharau ile hospitalini. Alimtazama kwa sekunde chache, uso wake ukiwa umejaa dharau za hali ya juu. Akageuka na kuondoka. Yule mtu akimfuata kwa nyuma aliyekuwepo naye Imelda, ambaye ndo mke wa Denson. Denson akabaki ameduaa tu. Alimtazama yule nesi aliyezungumza na mkewe, akamwona akiandika kitu kwenye daftari fulani vile alilokuwepo nalo, na mkono mmoja akiwa ameshikilia bahasha ya kaki aliyokuwa akihangaikia kuificha isionekane. Denson hakuelewa kama bahasha ile alipewa na mkewe au alikuwa nayo kabla, lakini akashtushwa na jinsi alivyokosa utulivu. Hapo ndipo tulipoishia jana, msikilizaji, lakini siku hii ya leo sehemu ya tatu ya simulizi hii ya The Darkened Soul ama nafsi iliyopatwa na giza, sehemu ya tatu tunaendelea hapa. Denson akaamua kuachana na masuala ya mke wake, akaamua sasa kumshughulikia mtoto wake mpendwa Wahida, kwa sababu alijua labda mtoto wake ndo atakayekuja kuwa msaada pekee katika maisha yake. Denson aliumia sana kwa sababu mke wake, msikilizaji, Denson aliumia sana kwa sababu mke wake alifika kwa dharau na hali akijua wako kwenye tatizo la kutokujua mtoto wao Wahida alikuwa kwenye hali gani, kama bado ni mzima au amekufa. Na baada ya Imelda kuondoka, Denson akatoka nje kuangalia, labda inawezekana amekaa tu nje kwa sababu ana msongo wa mawazo wa mtoto wake mpendwa kupata ajali. Lakini alivyotoka nje kuangaza huku na kule, hakumuona mke wake wala kumuona yule mtu aliyekuwa ameambatana naye. Akajua basi itakuwa kuna sehemu ameelekea, naye akarudi zake ndani, akarudi kukaa pale pale. Denson taratibu akashuka chini na kukaa, kisha akashusha pumzi kiasi kilichoashiria kwamba mambo yale sasa yalikuwa yanamuia uzito katika ndoa yake, kwa kuona mkewe anamdharau mbele za watu na kumkejeli, hataki pia kumsikiliza. Hakujua kwa kipindi hicho kigumu walihitajika kuwa na ushirikiano ili pia wajue mtoto wao Wahida yuko kwenye hali gani. Pindi Denson amekaa pale chini hospitalini Muhimbili, sauti ya mtoto wake Wahida ikawa inamrudia mara kwa mara na jinsi walivyokuwa wanaagana naye.
Bye baba.
Bye mwanangu.
Jioni uniletee zawadi.
Usijali mwanangu, nitakuletea, na wewe ukawe makini sana kwenye masomo shuleni.
Sawa baba, nakupenda.
Ni maneno ambayo yalikuwa yanamrudia mara kwa mara Denson wakati amekaa hospitalini pale. Kwa wakati huo pia akiwa hajajua hali ya mtoto wake inaendeleaje. Amekaa katafakari vitu vingi. Amekaa katafakari upendo wa mwanzo ambao walikuwa nao kabla hawajafunga ndoa yeye na mke wake Imelda. Alikumbuka pia siku ambao wameunganishwa madhabahuni na kukiri kwamba watakuwa pamoja katika shida na raha, afya na maradhi, pamoja na uzima na mauti. Moyo wa Denson uliumia sana. Na ghafla Denson akaanza kulia kwa uchungu, baadaye na kuanza kujisemea maneno kwa sauti kiasi kilichopelekea watu wote waliokuwepo kwenye hodi ile wakibaki wanamshangaa. Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini haya majaribu kila siku ni mimi tu? Mimi ninawaza kutafuta hela, ninawaza mke wangu avae vizuri, ninawaza mtoto wangu asome vizuri, ninawaza tuishi katika maisha mazuri, lakini bado mwanamke ananidharau. Inawezekana sikutulia kumsikiliza Roho Mtakatifu. Inawezekana sikumsikiliza Roho Mtakatifu katika kuchagua. Lakini hapana, kwa nini hainikubali hadi madhabahuni? Yesu wangu, basi nionyeshe ni njia gani ambayo nitakayoitumia ili familia yangu iwe na amani. Upendo wa mwanzo uko wapi wa mke wangu alionionyesha? Lakini mbona sasa hivi ananifanyia haya? Msikilizaji, Denson alilia sana. Alilia kwa uchungu mkubwa, kwani alivuta picha pia pindi anapokuwa anaenda kwenye familia za marafiki zake, akikuta mke na mume wakiwa na furaha katika ndoa yao. Halikadhalika pia alikumbuka hata mahusiano ya wazazi wake yalivyokuwa yamejaa na furaha tele kila wakati, lakini hakuwa na jinsi. Ndio jinsi ambavyo Imelda alivyokuwa akimchanganya. Baada ya hapo, kitu alichoamua kukifanya Denson, aliamua kumpigia mwalimu yule aliyempigia simu kumpa taarifa za ajali ya mtoto wake. Inawezekana labda wakikutana atamwelekeza mtoto wake yuko wapi na atamfahamisha hali ya mtoto wake inaendeleaje. Na aliposhika simu kwa ajili ya kumpigia mwalimu ambaye alimfahamisha,
Simu inaita mami, anti samahani. Simu inaita wewe, ningependa upokee. Simu inaita mami, anti samahani. Simu inaita wewe, ningependa upokee. Ayawe, ayawe,
Halo mwalimu. Ndio baba Waida. Samahani, tayari nishafika hapa Muhimbili, sijui tunaweza tukaonana. Uko sehemu gani? Niko maeneo ya emergency hapa. Aya sawa, nakuja hapo nakukuta sasa hivi. Tukutane tena kesho katika simulizi hii ya nafsi iliyopatwa na giza ama The Darkened Soul sehemu ya 4, ambapo utapata kujua nini kilichoendelea katika simulizi hii. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Sumai Salum.